Na swala la jana ilikuwa tamu kuliko siku zote nilikuwa nasikia raha. Maanake yule jina leo Super Mazembe walikuwa na wazembe kweli kweli, zile tatu zilikuwa chache, tulikuwa tuwapigia goli kama 10, tumekosa kosa tu, ila tatu zimepatikana. Ya Yanga inarudi kwenye uhai wake, japokuwa tulikuwa na matatizo kidogo pale ndani, basi isharekebisha na yamerekebishwa, unaona mambo yanavyokwenda vizuri. Unauliza makofi polisi tena? Umemwona jana alivyokuwa na chemka mwenyewe eh? Alafu unasema nini sasa? Ndio hivyo. Performance yake inarudi kwenye standard yake. Robo finali nafika bwana. Na sasa nakwambia matatizo yalikuwepo nyumbani nimeyamaliza. Yalikuwepo ndani nimemaliza. Kwa nini sifike kule mbele? Wewe bwana, wewe mtoto mdogo, matatizo yalikuwepo ndani kwako, labda kulikuwa na tafarani ya mambo fulani kwa yarekebisha. Si lazima mambo yawe mazuri. Eh? Nisharekebisha. Kwa hiyo nusu robo finali na nusu finali nitafika bila wasiwasi. Ah, mwanangu tuliza boli boli. Jana tumeona mambo yalivyokuwa. Sasa una wasiwasi gani? Au una shaka gani? Eh? Raha ngoma ingia ucheze na nishacheza umeona. Sasa hivi sio kama vile mwanzoni na sasa hivi niko vizuri. Hata kwenye ligi ya nyumbani hapa utaiona pia nitakaofanya vizuri. Mpira ni mchezo wa makosa. One mistake one goal. Lakini ninachokwambia kwamba nini, kocha na uongozi wote wako vizuri. Mambo mazuri hayataki haraka. Taratibu. Wala usio na wasiwasi.